Nchi za Mashariki ya Kati pamoja na taifa la Marekani ziliingia mkataba ambao unahakikisha kwamba ni kuizuia Irani kuweza kufanya uzalishwaji wa silaha ambayo inaitwa nuclear, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba basi nchi hiyo inakamatwa katika engo ambayo ni ya kuzuia yenyewe isiwe na silaha ambazo zitaweza kuwa na madhara ya kivita, hasa katika mataifa ambayo yana uhasama na taifa hilo. Hata hivyo, sasa imekuwa tofauti sana kwa jana tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, baada ya Kamal ambaye ni mshauri mkuu wa taifa la Irani hasa katika masuala mazima ya uzalishwaji wa nyuklia, ambaye aliweza kuitamkia Israeli moja kwa moja na kusema taifa lake litaishambulia Israeli pale tu ambapo itakuwa imefanya uchokozi wa kushambulia miundombinu ambayo itaisaidia taifa hilo kuweza kufanya uzalishwaji wa silaha hiyo ambayo ni kali na ni hatari sana hasa kwa mataifa mengine. DW ni chanzo cha taarifa hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.